Ni kama unakunja miguu yako hivi, alafu unainua kidogo, unarudi hivi hivi, unairudisha namna hiyo. Yaani unakuja kama unaigonganisha hapa kwenye kifua chako. Haya, tunaenda unarudisha miguu hapa, inarudi hapo, unarudi tena. Kwa hiyo unaweza ukafanya kadi uwezavyo, labda kwa seti 10 10, 20 20, kadri ambavyo wewe.
Leo nitaenda kuonyesha mazoezi matatu, yaani mazoezi matatu tu ambayo unaweza ukayafanya na akaondoa tumbo lako. Mazoezi haya ni rahisi na ni mazoezi ambayo unayafanya nyumbani. Karibu tena tz2.com. Naitwa Nesia. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zangu au kama bado huja subscribe, basi usisahau. Zoezi la kwanza ambalo tunaenda kulifanya linaitwa plank. Tunafanya namna hii. Plank lina variation au lina aina tofauti, lakini hapa nitakuonyesha aina mbili, ambayo ya kwanza ni hii standing plank na nyingine ni hii. Kwa hiyo ya kwanza tunaanza nayo ni hii hapa, ambayo ukiwa umeshika hivi miguu yako umeweka hivi, unaitanua kidogo au unaweza ukaikusanya kidogo. Kwa hiyo unakaa namna hii. Hili zoezi linasaidia sana kubana misuli ya tumbo na kuondoa tumbo. Kwa hiyo unakaa hivi, unaweza kwa sekunde 30, na utakapozidi kuendelea unaweza ukaenda hadi dakika moja namna hii. Hakikisha mgongo wako umenyooka. Plank nyingine ambayo inafuata ni kama hii, lakini hii sasa nitegemea viwiko vyangu. Hapa naweka namna hii, ni kama vile nakuja kupiga push up. Alafu hakikisha umenyooka. Kwa hiyo unashikilia namna hii. Na ukifanya hivyo utayasikia kabisa hayo maumivu ambayo utayasikia kwenye tumbo lako. Kwa hiyo unaweza ukaanza kufanya kwa sekunde 30, alafu ukaendelea kadri muda unavyokuwa unaenda. Kwa hiyo unafanya namna hiyo. Kwa hiyo ni plank. Unafanya 30 30 sekunde, alafu unaongeza kadri muda unavyoenda. Zoezi hili ni zuri sana katika kuondoa tumbo lako. Zoezi linalofuata la pili sasa ni ku raise leg, kuinua miguu. Na lenyewe nitalionyesha zoezi hili pamoja na variation zake au aina yake tofauti. Kwa hiyo utalala sehemu yako ambayo ni
tambarare namna hii, unatakiwa na kitu cha kusapoti kushika. Kwa mimi hapa nitatumia ili kochi kwa sababu haya ni mazoezi ya kufanya nyumbani.
Kwa hiyo tunaenda hivi, unarudi. Hakikisha miguu yako imenyooka na haifiki chini. Unaenda namna hiyo, tunarudi. Baada ya kumaliza hili, linalokuja lingine, kuna nyuzi kwenda nyuzi 45 45, alafu kuna nyuzi la kwenda 360. Hapo ukiwa umeweka miguu yako namna hii, unashuka kwa nyuzi. Hapa ni nyuzi 90, hakikisha imekaa hivi, nyuzi 90 umenyoosha. Kwa hiyo tunakuja hapa, unaenda kwa nyuzi 90, tunashuka nyuzi 30 30. Alafu hapa inakuwa 60. Hapa inakuwa 45, alafu inakuwa nyuzi 30. Tunarudi tena 45, 60, 90, 60, 45, 30. Unarudi tena kwenye 45, unarudi kwenye 60, alafu nyuzi 90. Kwa hiyo unaenda ukirudia hivi hivi. Ambayo inafuata nyingine, tunaenda hii nyuzi hapa tulikuwa tunaenda 30 30. Kwa hiyo tunaenda hapa 10 10. Tukiwa tumeweka hivi hivi engo 90, tunaenda 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20. Unarudi tena hapo hapo 20, 30, 40, 60, 80, 90. Tunaenda tena. Kwa hiyo unaenda hivi hivi, unashuka 10 10, au unashuka taratibu taratibu. Unafika hadi hapo, miguu isishuke chini. Unarudi tena taratibu taratibu hivyo hivyo. Taratibu, unaenda kwa 10 10. Baada ya hapa, variation ya mwisho aina tofauti ya hii ni kwamba sasa hivi sasa tunaweka miguu yetu hivi. Kisha nyoosha, ukirudi chini hivi, unarudi hivi, unainuka. Kwa hiyo unarudi na kuinuka. Haya, tunaanza namna hii. Tunaenda hadi chini. Tunaenda hadi chini. Unarudi tena. Kwa hiyo unaweza ukaenda hatua 10 10 hapa na naonyesha tu. Kwa hiyo unashuka. Kwa hiyo ndo zoezi la raise leg pamoja na variation zake. Hiyo zoezi letu la pili. Sasa tunaenda kumalizia zoezi la tatu. Zoezi letu la tatu ni crunch. Unainuka kwenda na kurudi. Baada ya kumaliza hili crunch ya hivi kukaa, tunaingia hii nyingine inaitwa bike crunch. Ni kama unaendesha baskeli, lakini tukae namna hii, ukiwa umenyooka namna hii. Kwa hiyo hapa tunaenda hii bike crunch. Unachotakiwa uzingatie ni kwamba tutagushanisha hiki kiwiko pamoja na magoti yetu, tunagushanisha namna hii. Unachotakiwa uzingatie wakati unaweka miguu hivyo, hakikisha mguu wa huku unanyooka na usiguse chini. Ukishusha hivi mguu wa huku unyooke na usishushe, usiguse chini. Kwa hiyo tunaanza, tunaweka mikono yetu huku nyuma. Kwa hiyo tunaanza na hili zoezi la bike crunch.
Ukienda hivi na kurudi ndio unahesabu moja. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuendana na vile ambavyo utakuwa uwezo wako utakapokuwa
umeishia. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa hatua 10 10 unapumzika, au ukaenda kwa 20 20 kuendana tu na vile utakavyokuwa umepanga work plan yako, yani mpango wako wa mazoezi. Kwa hiyo baada ya kufanya hii bike crunch, tunaenda hii seesaw crunch. Hii nikiwa nimelala hivi ni kama naweka mikono yangu chini ya makalio kama unayabeba fulani hivi. Okay. Alafu nainua miguu na mwili wangu unainuka. Kwa nakuwa namna hii. Sasa unakuwa unapishanisha miguu yako namna hii. Seesaw. Unaweza ukaenda hivi kwa hatua. Ukienda hivi na kurudi ndio unahesabu moja hivi, 1, 2, 3, 4 mpaka 10 10. Unaweza ukaenda 10 10 au ukaenda 20 20 kuendana na uwezo wako. Baada ya hiyo tunaenda kuangalia aina nyingine ya crunch ambayo unaweza ukaifanya. Inaitwa sitting crunch, ambako utakaa namna hii alafu unashusha miguu yako namna hii. Kwa hiyo tunaenda unaishusha hivyo miguu yako. Unafanya kadri ambavyo utakuwa umeweza. Kwa hiyo aina ya mwisho ya pili kutoka mwisho ni inaitwa hii twisting crunch. Ni twist. Ni kama Russian twist ambako utakuwa utaweka miguu yako namna hii, unakuja upande huku, unarudi hivi. Kama utakuwa umeanza, inaweza ikakuchallenge miguu kuinua hivi na kwenda upande wa huku. Kwa hiyo kama itakuchallenge,
Unaweza ukashusha tu miguu yako namna hii na ukafanya hivi. Kama wewe ni beginner na hujawahi kufanya hili zoezi, unaweza ukafanya hivi badala ya kuweka hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya zoezi hili kwa seti 10 10, 20 20 kadri ya uwezo wako unavyokuwa. Ya mwisho kabisa, ya mwisho ni hii inaitwa reverse crunch. Hii ni kama unakunja miguu yako hivi, alafu unainua kidogo, unarudi hivi hivi, unairudisha namna hiyo. Yaani unakuja kama unaigonganisha hapa kwenye kifua chako. Haya, tunaenda, unarudisha miguu hapa, inarudi hapo, unarudi tena. Kwa hiyo unaweza ukafanya kadi uwezavyo, labda kwa seti 10 10, 20 20, kadri ambavyo wewe utakuwa umepangilia mazoezi yako. Kwa hiyo haya ndio mazoezi matatu ambayo ukiyafanya yatakusaidia sana sana kwenye kupunguza tumbo lako ukiyafuatilia vizuri.
Nakushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe au kama ni mara yako ya kwanza. Vile vile usisahau kutembelea tovuti yetu tz2.com uweze kuona stori nyingi zaidi za kuhusu mambo ya fitness, mambo ya mazoezi. Nakushukuru sana na kupenda sana. Tuonane video nyingine inayofuata. Asante, uwe na siku njema.